Sema ndovu ni kuu.
Ndo
Eh? Ile ndovu ilikaa kwa mti 2023 yani mpaka tukaona ni kama mti ni yetu.
Mliringa.
2024 tumeteremka juu ya hiyo mti.
Mesahau you can take the monkey out of the forest, but you cannot take the forest out of the monkey.
Eh. Sasa hata shida tujui ndovu ilijipataje ndani juu ya mti.
Sasa ndo nakuambia hizi kitu ni noma, bro.
Otherwise 2024.
Mi niko noma sana.
Welcome to 2024 manze.
Shambamba.
A year of new things.
The new things, I have possibilities.
Possibilities.
See new things.
Ulianza hii mwaka na tu manifesto.
Ai, hiyo tulishamaliza 2023. Tulikuwa tumesha manifest 2024.
Noma noma.
By the time mwaka sijui inapiga mafirimbi, sijui pwapwa, sijui takata, sijui wakaduang.
Mi 2024
Sisi already tulikuwa tumeshaimalizia.
2024 umeamua nianze with a new thing. Smile every day.
Of course. Unataka kulia?
That's why I'm wearing this smile.
Sasa unajua 2023 ilikuwa kilio. Si ulilia sana.
Noma.
Watu walilia, oh, unajua tumefanywa ile kitu na Ruto.
Unajua ile ngoma ya kilio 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 utamlilia nani?
Lioki. Uta nani?
Asla alitufanyia ile kitu 2020 2020 2023.
We 2023 ilikuwa noma.
But 2023 haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya sana.
Ilikuwa noma.
Haikuwa mbaya sana. Considering tulifanya vitu 1 2 1 2. We also touched lives of other people, manze.
Yes.
Yeah, we did.
God ni great.
And it was such a sustainable initiative.
God ni mso.
You have to use the word sustainable
Initiative.
initiative.
Sustainability Program.
Mbaya sana. Yeah, so CP manze. Ilikuwaje bana? Naona uli make moves, uli make 1 2 1 2.
Cerebral palsy. Hata si hivyo manze. Unajua kwanza unashukuru God because ideally cerebral palsy has been part of my journey for like 5 years.
Yeah.
Like I have a nephew mwenye ako na CP. Na it's very emotional because sometimes you see how much stressful it is even for the parents to upkeep these kids. So like if God gives you the initiative that he has given you the knowledge you need, the mind you need to be able to support where you can, like at least unaweza fanya therapy, mwingine anaweza support na food, mwingine anaweza support na maybe kusema naweza kuwa nikifanya 1 2 na watoi.
Yeah.
So to me it was the hand of God. Haikukuwa ni mimi. Pale ingesema ni mimi, ningesema watu wangeniita niko na fraud.
Yeah.
Actually kuna boys wangu walisema ati tunafanya fraud.
You are a fraudster.
Manze.
You are frauding parents.
Hata nikinaweza muonyesha my friend, paka naweza muonyesha do yote tulipata, how much money we got, how much we used, venye tulitumia. Tunaweza hata mpatia vida ya kila kitu.
Does that guy know you have an accountant?
Hata sijui. Maybe kichwa yake si poa. Si mzuri kufanyia mtu kitu kaa hiyo.
You have a team. You have a team that really stood with you during that CP moment.
Si ndio? Hata mi niko na mpaka pictures ya team kubwa bwana. Na tunaomba.
Ndovu ni kuu.
Na tena hii mwaka pia tunafikiria kufanya more.
Yeah.
2024 nakwambia, no wonder nakwambia tuliipanga.
Yeah.
So hii mwaka tunaomba tufanye projects kaa 4 5 za CP. Na tukipata support from watu itakuwa poa. Tunaomba Mungu atusaidie tupate better and more support.
Yeah.
Ndio tufanye project bigi. Watu wasione sisi ni fraudsters. Hatuja kuja kuiba wasee do. Sisi tunakuja kufanya kazi ya Mungu because tuna believe God ametubariki na ametusaidia kufanya hizi vitu.
Na kazi ya Mungu haina makosa.
Hallelujah.
Kazi ya Mungu haina makosa by the way.
Ni kweli? Ni maombi tu.
Kazi ya Mungu huwa different sana. Hata utakagi kulipwa. Hata hatukuagi after do, tunakuaga kuona watu wa CP wamesmile, wamecheza, wanasikia fit, wamepata therapy kwanza. So juu therapy ni very crucial kwa CP kids. Yeah, personally I didn't know. Personally I didn't know therapy.
Ulicheki hiyo day venye watu wao walikuwa, yani ukiwashika mpaka venye wako wana smile.
Yeah.
The connection is there and it's deep.
Funny enough, I used to think therapy ni ile unaenda unakaa round table, unasema, "Hi, my name is Obi, I'm a drunkard." Wanakuambia, "Hi Obi." Mimi nilikuwa najua ndo therapy.
Hiyo ni rehab.
Sasa mimi nilikuwa najua ndo therapy.
Wa?
So sikuwa najua therapy is a form of medical, let me say medical procedure where you get your muscle vitu zinaguzwa ndo zinarudi back to. Maybe unaweza tu explain as a therapist, as a remedial muscle therapist with an experience of a decade plus years.
Muscle therapist, yeah.
You use the word decade.
We.
No.
So maybe share with us CP nini therapy, what does it do to CP kids and also to other aspects? What types of therapy does it exist? Now that tunaanza mwaka, who needs therapy?
So like, let's start with CP. Unajua, one of the thing about cerebral palsy is that these kids have problems with brain development. So part of the brain development inakuwaga the motor movements and the autonomic nervous system movements. So where the immune system also comes in. So you see, ni development ya mtoi you are trying to support in terms of allowing blood flow and then also nutrition. Apart from that, whatever we do as therapists is that therapy helps to regenerate cells. So the cells that are not regenerated or the cells that have not even yet started to generate, you're trying to boost the system za mwili ziweze kufanya hiyo point ya boosting of development of the brain. And we have seen it as research has been done where if a kid does therapy, mostly physiotherapy and occupational therapy, unapata with time this kid is able to learn and also advance as a normal child can do, because kenye tumesema it is a brain development problem. So if you can support somebody to develop their brain, I mean, you're giving them life. You're not being God, you're just supporting, but you're giving life to this person in such a way that every day kuna kitu different huyu mtoto anapata. And with time unapata, like as a therapist, if you sit down and be serious na the treatment ya mtoi, there's a connection that this child gets even with you. Like hata akikuona unapata huyu mtoi hataki kutoka karibu na wewe because anajua kuna kitu yenye ana learn with you. So that is only CP, which works with brain development. So somebody like mimi, when I'm sitting down in a computer or a laptop nikifanya job, na build up tension. Kuna vitu zenye haziingiani venye nataka. So ile tension pia nikibuild up inaanza kuingia kwa mwili, which we call lactic acid. So ile lactic acid ndio inafanya mwili ishikane. So therapy inakusaidia kurelease hizo tensions zime build up the lactic acid, because hii lactic acid inaenda kwa kitu inaitwa fascia. Fascia is a silver lining clothing that inakuwaga kwa muscle. Hiyo ndio ina cloth muscles together so that the muscles compact each other. So ile nguo ikishikana ni kama kupiga pasi. Nguo ijapigwa pasi unaona ni kaa imekunjana na ikagi poa.
By the
Lakini ukipiga pasi nguo unapataga inakaa smooth and everybody gets attracted to something that imepigwa pasi. So that's the same thing that we do as a therapist, in such a way that ni kama hiyo nguo unaipiga pasi ndio uweze kualign hizo muscles together. So it is a crucial part to the human body in that it supports systems that help in development of the body. So your immune system is boosted, your blood circulation is boosted, the joints zinaweza kucirculate blood easily. Apart from it, even the nerves zina stimulate fast. So like for example, you want to run, unapata your body is able to take all that pressure that comes from all those things. So it's a crucial part to the human body. Yeah.
The Healing Clinic. The Healing Clinic, unajua personally mimi ni beneficiary wa Healing Clinic on so many aspects. I had an accident and you and your team, you were able to assist me recover, get back on my feet. Right now I can walk well na kila kitu. So most people don't know therapy ni nini. Most people wait till it's an accident ndo wanakuja kufanyiwa therapy. Most people wait till kuna pain ndo wanakuja for therapy. Why do you think that happens? Do you think ni because wasee hawana knowledge ya therapy? Should it be a common knowledge kwa syllabus na vitu mob? Why is it that discrepancy? Wasee wanakam therapy, most unapata ni wasee wako na do. Si waita mababi. But si ya mababi, ni kitu yenye badala ya kunywa mzinga, badala ya kunywa mzinga wako wa 25, unaweza muende ujipige therapy.
Ni essential. Ka therapy hivi tuseme rather than mzinga ya kufanya udoze, ndio uzime.
Ka therapy tu kazuri ulale vizuri. Si lazima mzinga uzime ndo ulale. Pia therapy inakuzimisha na
Hata therapy inaweza kuzima. Na una rejuvenate different from mzinga.
So mbona kuna hiyo difference ya information na knowledge?
You see, everybody says information is power.
Na being honest, let me start where we are. Tuko Kenya. Yeah, tuko Kenya, peace, love and unity, tunapenda kila mtu hapa.
254.
254, mapenzi ni mingi hata ya Yesu, tunajua hii maneno. So like in Africa, education is really, really a big problem, yeah?
Okay.
And me as a Kenyan, I'm grateful because our country is part of the most educated nations in Africa.
Okay.
So at least tuko na knowledge than so many other nations. So one of the things naweza sema ni most people don't have the information. Because apparently mtu anaweza associate therapy na spirituality na vitu zingine zenye hazi make sense. Yeah, because you see you're dealing with emotions.
Illuminati.
Hata si hivyo, you're dealing with, yani, with spirits. So watu wanaweza iangalia kama majuju na vitu kama zile, because pia one thing that me learn with time na experience is that the muscles zina keepigi memory. So unaweza enda utrigger with therapy, utrigger some memory kwa msee and you get the information, and then mtu ashangae uligetaje hiyo information. Na ni point ya tu kutrigger muscle where the muscle was able to give out the information. So you see, it's a deeper sense because you're also dealing with nerves. Nerves zenye ziko na memory, memory zenye zimejificha. So hizi memory ukiweza kuzitrigger vifiti, una realize by the way ile injury ulipata because ya 1 2 3 4 5. Na ukianza ku recall back, una realize umse amesema that the same same thing and my brain had told me. So you see, you've just triggered.
Yeah.
Yeah, so once you have the information, ndio watu wanaona the essential need of having it. And that's why we are trying our best to make sure that we're giving as much information watu wajue. Because you see, knowledge, once uko na knowledge, hata inakuwa rahisi we kwenda kujua what you want to go and do with the therapist.
Yeah.
So what I believe ni we are heading into the trajectory of getting more information. Ni kama ile time ya Tesla, wakati kulikuwa na the rampant part of transformation of power, energy and what.
Yeah.
Tesla alisema his works will be viewed for the next 200 plus years. Actually, the benefits of all his work will be done for the next 200 years. And it has been true. Electric cars, angalia phones, electricity, everything about is energy, energy, energy. Yeah. So I just think it's also with time, we are now learning pole pole kujua, by the way, I need to take care of myself. Si lazima nikunywe ile tei. I can maybe even take myself out. I can even go have that therapy. I can even go do something for myself to benefit my healing and also to benefit my up health, my wellness that I need, because health is wealth. The more healthier you are, the more wealthier you can become.
Okay.
Because I do associate the two as one thing.
CP, uzuri ya CP ilifanya nika go into another culture, another area, another culture, a new region. Yani ilikuwa ni a new dynamic to see, especially we went to the coast, particularly Diani. So CP ilikuwa, but other than CP kulikuwa na other type of diseases associated na muscles, bones issues, na pia zina need therapy. You said inaitwa Benz ama Benz.
Benz disease, eh.
Is it something you're looking to go into? Is it something una feel it's a space for you?
You know, me, one of the things I like about life ni, like the kind of work as I think as I get older, I'm learning being a therapist is it's not only just touching people.
Yeah.
Yeah, it's even touching lives. For me, that's what I'm learning every single day, because before I was touching people so that I get money. So I was too excited with the money, money, money thing. As I get older, I realized that, by the way, it's not about money. It's about the lives that you're changing on these people, because everybody, you're like, man, I've gone for people, I've tried people for more than 10, 15 years. I've done what I could. I've never gotten somebody who would understand what I'm going through. You have been the first one. So to me, it's a transformative also program that it may support life yangu. So one of the things naweza sema ni with time, Nimepata mabeshte pia wamekuwa na mashida zao.
Yeah.
So like story ya Benz disease came from a friend of mine called Mshanga. Na Mshanga tulikutania kwa beach, we talked about it. Actually Mshanga ndo tulianza naye story ya CP. So as we were discussing about CP ndio akaniingisha kwa story ya Benz disease, because Benz disease, it's a disease that affects people who mostly are divers.
Yeah.
So si disease ati ni ya kila mtu, mostly ni ya divers because ni actually deep sea diving. Because deep sea diving, you go very, very deep, and as you go deeper into the waters, you actually get nitrogen. So it's through this nitrogen gas that enters the muscles that you get nitrogen oxide poisoning.
Okay.
So where your muscles contract and you really can't move inside the water. So what happens is that somebody has to be brought up slowly by slowly into the surface, because as you get down, the gases go changing. So also as you get up, because of the nitrogen poisoning, as you get up, what happens is that with time, the oxygen or the chemical or the gas levels also start changing. So that's how most of the people are gotten out of the water. But afterwards, you have to go through a gas combustion, a nitrogen gas combustion, which neutralizes the effect of the nitrogen poisoning.
No.
So manze unasikia vitu zingine uko like, we? Ni noma. Sasa now the story comes. So kama kuna hii shida, tuseme for example livelihood ya wase wa coast ni nini?
Yeah. Ni ocean.
Ni ocean. So lazima aende deep sea ndo akutane na maoctopus, akutane na zile fish zenye anahitaji ndo apate nini. So like how many then clinics or how many gas centers are there? Manze unasikia ni moja peke yake. Na hiyo ingine iko sijui da. So lazima kuwe airlifted ndio ufike.
Hiyo ni Moro. So ni Dar mpaka Moro.
Hiyo ni ulifikaga Moro ukiendaga.
Dar ilifika Moro.
Ulishafika Moro. Na fish, na life ya sini, si kukula fish. Ile ngoma ya mind your business. Wanasemagaje? Fish, life ya nini?
Fish anakula life on the sea.
Ehe, alafu we my friend, mind your business.
Mind your business, man. By the way, wale wasiwajui, Mshanga is a coastal lifeguard in Diani Beach, employed by the Kenyan government.
Yeah.
He's actually the head lifeguard.
Yes. Yeah.
So ukiwa pale Diani unatafuta mtu wa kukusaidia kumanuva watu. He's also a tour guide, by the way.
Ni msee mpoa sana.
Msee mpoa sana.
Manze, alafu atakuonyesha zile madafu.
Madafu na
Na hata kama utafika madafu zile bei za watu wakubwa.
kuna zile omena zake zinaitwa aje?
Zile
Kuna jina fulani.
katashingo.
Katashingo.
Makatashingo bwana.
Makatashingo.
Tulia tuko katashingo huko.
Na zile samaki zake.
Kwanza yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunikulisha pweza. That's the first time I na nilipenda pweza.
Ile kitu ilifanyika.
Octopus.
Ile kitu ilifanyika.
Lazima niliona mara 4.
Mchuzi wa pweza.
Mbaya.
Siku hizi ujanja ni hiyo kitu.
Lazima miguu ni 4. Ndovu ni kuu.
Ndovu iliteremka kwa mti bana saizi.
Si nakwambia ni kuu.
Saizi imeanguka branch hivi.
Sitaanguka na branch na unajua ndovu ni kuu.
Ndovu tumezoea. Tumezoea. But anyway, it's been a nice journey. So hii mwaka CP tunaenda kwa mashule bado. By the way, before tuende kwa machuo, you have a team of how many guys?
Yeah. Right now, wow. Maybe I name them.
Okay.
Niko na Cindy, niko na Raphael, niko na Florence, niko na Lilian, niko na Wairimu, niko na mimi, niko na msee wetu wa kamera Sami.
Okay.
Wow.
Wise, wise, wise. Usahau Wise.
Wise, msee wa audio.
K Wise mwenyewe.
K-Wise.
Big up.
Actually alikuwa ananitafuta. Lazima nimtafute pia.
Wise tunakupigia simu.
Tunazima tukutafute wewe.
Tunakupigia simu.
And I think nani? Yeah, I think hao ndo niko nao for now.
Kuna Vera, kuna Sharon, kuna Mr.
Kuna Vera na kuna Sharon.
Lujaja.
Na kuna Lujay Taba, msee wetu wa exercise.
Fit Life Aesthetics.
Fitititi Taba. Inafaa kuwa hivyo.
Actually kuna timu ya wasika 12.
By the way.
Buda wewe ni Yesu.
Yeah.
Kuna wanafunzi.
Na wanataka kunimaliza.
Hawezi kumaliza.
Na plus watoi wangu watatu bwana.
Plus watu wako watatu.
Tuko tukaa 15.
Mmoja aliulizwa anataka kuwa nini, akasema I want to be a therapist like my dad.
I want to be a therapist. Ai.
So it was really a proud moment for you.
Karibu nivunjike. Nilishavunjika roho. I was so humbled by the way.
Sasa mimi sijui mtoto wangu anajua anafanya nini kwa life, so Akiuliza, "What do you want to be?" I want just like daddy.
Like my dad.
I don't know daddy anafanya nini, lakini Tako kama mzae.
Na tuko tu kama mzae. But I thank God manze, pia kuwa na watoi imenifunza so much about life. It has humbled me for so many times and I thank God for that.
So for your 2024, what's your biggest wish? Do you wish to journey with other people, corporates? Do you wish to journey with individuals?
Of course, because trust me, CP ni kubwa.
Yeah.
Mi mtu akiniita fraud, anafaa kuja yeye mwenyewe aseme fraud ni nini. Because kama mtu hawezi fanya kitu, akwende huko. Si ndio? Hawa watoi ni wengi and each huko kwenyu, because hawa watoi wanaenda wakizaliwa each and every day.
Kasikia vibaya huko kwenu.
Hakuna siku yenye wataiisha. Hebu imagine ukibuild a research center yenye samba one watu wanaweza kuja wa learn kwanza kuhusu CP.
By the way.
Kama venye wase huenda UN Center Museum, si ndio? Una learn haya UN ni nini, nini nini nini. So you learn kuhusu CP, unaangalia hii shida inatokana na wapi, so that also it helps you as a person who's going to be a parent ujue what to avoid, because maybe kuna food zenye zinasumbua, right? Maybe ni water, maybe ni environment, maybe ni place yenye hata unaishi.
Yeah.
Can you change these small things ndio hata wewe upate a healthier child?
Yeah. True.
So huwezi niambia ati tunafanya fraud. Ni tumefanya research yetu, tumeona where the problem is and we know what we want to do. And mostly tunataka kufungua center.
Huyo
Ni sawa mtu akiona wewe ni fraud, lakini can they come and prove what fraud is to them?
yeah.
Because fraud ni kizungu, lakini practicality fraud ni nini?
So I'm wishing you all the best in 2024.
Asante sana ndugu yangu.
Najua viongozi watakuja wajiunge na sisi.
Amen.
Najua corporates watakam wajiunge na sisi.
Kabisa.
Najua Mungu already ako na sisi.
Kabisa.
Wazazi wengi walibambika sana, already wako na sisi.
Kabisa bro.
Walimu waliturock, by the way.
Ehe.
Turock ECD Center in Kibera.
Mungu awabariki zaidi.
Jeshi yako yote.
Jeshi ya wokovu.
By the way, ilikuwa nini poa sana.
Ilikuwa noma. Alafu mtu anakuambia ni fraud.
Hapana, mse, whoever broke your heart, find him, make peace.
We.
Mjue venye mnaishi kwa hii dunia.
Hiyo hatuishingi hivyo bro. Hii ni 2024 bwana.
Mark me, the clinic iko Bloomfield Apartment, Moringa Grove. Ukiingia pale unasema unaenda Healing Clinic.
Healing clinic tu. A homely place.
Huwezi potea. Huwezi potea, unapanda hadi lift, bro. Huwezi potea ukipanda lift. Ni kufinya tu place unaenda. Unashuka, unatoka. So yeah.
Unakuja unakaa chini na therapist, mnaongea 1 2, unapona, unaishia.
Mapona. So big up Sammy Breezy behind camera.
Kabisa.
Breezy on the beat.
Moto moto kaa pasi. Lazima achezewe kiyeye.
Jamaa wetu wa nguvu, the Street King.
Ehe. Ehe.
The Street King mwenyewe. Sunday anakuwaga tao.
Na usicheze na yeye ni moto.
Sunday anakuwaga tao, by the way, anapiga maneno zake.
Very good.
Photographer mnoma. Mwangalieni YouTube, mwangalieni TikTok. Pia sisi tu follow Healing Clinic kwa social page zao.
Na tunafungua Dr.
Na hii ni mwaka mpya, so tuna promise wasee ni vitu back to back, back to back. Stay tuned.
Mark Show ina come through.
Soon.
Hii sasa ndio itakuwa Dr. Mark Show for real.
Noma sana.
Noma kuruka.
Daktari mwenyewe.
Ah, lazima.
Tutakuwa na show.
Ah, lazima.
By the way, kuna msee YouTube anaitwa Mark Wentz.
Uh-huh.
Mi huona nika you have the same principle of some sort. Mnapenda kitu mnafanya na mnaifanya na passion sana.
Kuna kitu moja ndakuambia, unajua tena pia unaangaliaga vitu zako, tunaambiaga also learn your name. You learn what your name represents.
Yeah.
Mark represents power and intuition.
Yeah.
So pia for me I understand the kind of power I have. Na si kuringa, ukishajielewa unajijua.
Yeah. Yeah. So it's right for me to say niko na mtu wangu wa power.
Kabisa. Na unajua kuna kiatu inaitwa power na ni one of the best shoes you can ever buy.
On that.
So tuko Mark Power.
So niko na mtu wangu wa power hapa. Can call him Mark Kimemia Njenga, a very good friend of mine.
Kabisa.
And I appreciate his show sana. Thanks for hosting us.
Thank you sir.
We really, really appreciate this moment.
Asante sana.
Mungu akubariki sana, by the way. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Kazi yako iendelee.
Amen.
And on that note, manze, tunaanza mwaka on a very powerful note. Na mtu wangu wa power.
Taba. God bless all of us.
Peace.
Kenya is a peaceful country. Tuendeleeni manze kupenda God na let's remain with peace.
And may God bless Ruto.
Exactly. Na msaidie ampatie wisdom and knowledge and power.
Amen. Amen.
Kabisa bro.